Na bado nikiwa kwenye hatua zangu za mizunguko, naona nakutana tena hapa na nilimuona ndani huko, baraa lilikuwa zito. Sitaki kusema mengi, naomba jitambulishe mwenyewe. Kaka, karibu sana, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naomba jitambulishe kwa ajili ya watazamaji.
Asante. Mi naitwa Alex Manyama, ni mwalimu wa kwaya, ni mwalimu kiongozi wa UKWAKATA parokia ya Bikira Maria Mama Mkombozi Kipawa, na pia ni mwalimu kiongozi wa kwaya Mtakatifu Francisco Asisi ya hapa parokiani.
Ndio basi, hongera sana. Mara nyingi tumezoea kuwaona walimu wa kwaya wanakuaga ni wazee wazee hivi, watu wazima, lakini naona huyu mwalimu sasa wa shirikisho la kwaya hapa Kipawa, lakini ni kijana mdogo. Umeoa kaka?
Nimeoa.
Ah, vizuri sana, vizuri sana, ndio maana huduma zinakwenda vizuri. Na hongereni sana kwa utume mliofanya siku ya leo, lakini naona mmepata idadi kubwa sana ya watoto ambao wamepata kipaimara tofauti na baadhi ya parokia. Siku hizi watoto wanaonekana wakiwa wanapotea, lakini kama wazazi mpo na mnalisimamia hili, mnaona ni vipi ambapo wapi wanakwama wenzenu ambapo idadi inazidi kupotea, lakini kwenu inaonekana idadi iko sawa. Tatizo ni nini?
Tatizo siwezi kuzungumza sana kwa ajili ya wazazi wengine, lakini mimi nadhani tu ni mwamko wa wazazi wenyewe na kutambua thamani ya hizi sakramenti za kanisa. Nadhani tu mapadre wetu waendelee kufanya kazi hiyo ya kuhamasisha waamini kutambua thamani iliyopo ndani ya masakramenti ya kanisa. Nadhani ni hilo tu.
Ndio, vizuri. Na tukiachana na hilo, unaweza kunipa siri ya kuimba vizuri vile? Maana nimependa kidogo, naona Roho Mtakatifu aliyeshuka leo, yani ameshuka kwa nguvu zote, maana sio kwa kuimba kule. Ni ipi siri yenu ya kuimba vizuri namna hii?
Siri ya kuimba vizuri ipo kwenye mambo mawili makubwa mimi nayoamini. Swala la kwanza ni mazoezi, mazoezi ambayo tunafanya sisi wenyewe waimbaji, lakini jambo la pili ambalo la msingi sana ni ile la kumtanguliza Mungu, Roho Mtakatifu, ili aweze kutuwezesha kila ambacho tumekifanyia mazoezi tuweze kukifanyia kazi vizuri. Kwa hiyo naamini katika mambo ya mazoezi na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tumemwomba Roho Mtakatifu atuongoze tuweze kufanya kadiri ambavyo yeye anapenda.
Basi nashukuru sana hizo siri, na mimi nitazibeba nizipeleke kila nitakapopita, ili tuweze kuwa na kwaya nzuri kama ya kwenu. Mimi nikupongeze sana mwalimu, na hongera sana kwa utume.
Nashukuru sana.
Sawa, nashukuru sana, nikutakie
Karibuni sana Jugo Media. Karibuni sana kwenye parokia yetu. Popote pale ambapo mtakuwa na nafasi, tunawakaribisha. Tunakaribisha. Sisi tupo hapa mara kwa mara. Asante sana.
asante sana, nashukuru sana.
Shukrani.
Sawa.